Mjadala mkali unaendelea nchini kuhusu uwezekano wa kurejesha adhabu ya viboko shuleni kama njia ya kukabiliana na ongezeko la utovu wa nidhamu haswa miongoni mwa wanafunzi. Frida.
Na seneta wa Kakamega Boni Khalwale tayari ametangaza nia ya kuwasilisha mswada bungeni ili kuhalalisha adhabu hiyo, huku maafisa wa huduma kwa watoto wakitofautiana na pendekezo hilo.
Lakini je, hali inayoshuhudiwa katika shule nyingi humu nchini inaweza kutatuliwa kupitia viboko?
Tumpate mwanahabari wetu Julius Juma ambaye anatathmini hili katika taarifa hii.
Tengeneza mswada wa kubadilisha sheria ya masomo ili kitu yenye iliondolewa na bunge iliyopita katika shule ya kutoa discipline kwa shule, tunataka irudi. Mtoto akiwa mkora apate kiboko akwende huko.
Ni usemi huu ambao umezua mjadala mkubwa, wadau wakitofautiana vikali kuhusu iwapo adhabu ya viboko inastahili kurejeshwa shuleni ili kukabili visa vya utovu wa nidhamu, migomo na mikasa ya moto.
Na wewe mzazi, kama hutaki mwalimu achape mtoto yako, chukua mtoto yake, wewe enda naye nyumbani, uwache watoto wengine wabaki kwa shule.
Adhabu hii ilipigwa marufuku na sheria ya elimu ya msingi ya mwaka 2013 na hata sheria ya tume ya huduma za walimu nchini TSC kuhusu maadili na mienendo ya walimu pia inaharamisha hili.
We should find a way of doing things in a better way, but saying that we can reintroduce caning, caning will not work. It will just make the schools more and more violent.
We are not serious in handling malpractice in schools. Tangu shule zianze kuchomeka, wanafunzi huwa wanapelekwa kotini. Have we had any case that has been concluded? Those are the troubles which are encouraging fires.
Na sasa baadhi ya wadau wanahoji kuwa ni lazima samaki akunjwe angali mbichi.
Wakae chini na wakubaliane mambo na viboko hiyo irudishwe, kwa sababu wanafunzi wengi saizi hawana nidhamu.
Viboko ianze nyumbani. Viboko ikianza nyumbani, mwalimu atakuwa na kazi rahisi. Tukimpa tu mwalimu viboko na tujatoka nazo nyumbani, mwalimu atakuwa na kazi ngumu.
Uganda hapa hata mwanaume mkubwa akikosa utasikia wamemchukua wanamweka viboko kidogo na anarudi, na Uganda iko na nidhamu. Sasa sisi ni majirani. Kwa nini sisi watoto wetu wakuwe hawana nidhamu na Uganda hapa wako na nidhamu?
Kwa mujibu wa walimu, sheria hiyo inawanyima uwezo wa kuwarekebisha wanafunzi, na kulingana nao hili limechangia pakubwa hali inayoshuhudiwa katika sekta ya elimu. Na sasa wito wao pia ni ule ule, sheria hiyo ifanyiwe marekebisho na mwalimu apewe mamlaka zaidi.
When I'm supervising the learners, I can easily tell this learner requires this corrective measure when he or she makes a mistake. But you see now, with the basic education, there are things that you might want to use to correct a learner, and they have been criminalized. So we want the teachers to be given free hand. They be given free hand to do things that they are been trained to do.
Ila maafisa wa huduma kwa watoto wanapinga vikali pendekezo hili. Kulingana nao, wanafunzi wanaweza kurekebishwa kutumia njia zingine na mabadiliko yakashuhudiwa badala ya kutumia adhabu ya viboko.
We can deal with the issue of disciplining children using the current ways. But there is also the law, and children have a duty and a responsibility. And when they don't do that, then the law deals with them.
As a council, which is charged with the responsibility of ensuring the protection of the children's rights, we cannot advocate for introduction of corporal punishment.
Ila swali ni hili, iwapo Seneta Khalwale kweli atawasilisha mswada huu bungeni na kuwa sheria, mustakabali wa mwanafunzi nchini utakuwaje? Atacharazwa au hatacharazwa?
Ikiwa bunge linaweza kutengeneza sheria ambayo itakubalia walimu au watu tofauti kuwapiga watoto viboko, basi hizi ni baadhi ya sheria ambazo kama wakili tunasema ni unconstitutional. Na ikiwa kwamba itakuwa kinyume cha sheria na mwananchi yoyote yule aende mahakamani, basi hiyo sheria Itaweza kutupiliwa mbali na koti, kwa sababu ikiwa sheria yoyote ile inaweza kutengenezwa na bunge na hiyo sheria ni kinyume cha katiba, basi ni sheria ambayo haiwezi kutekelezwa katika taifa la Kenya.
Sheria ilivyo kwa sasa, mwalimu anayemcharaza mwanafunzi viboko anavunja sheria ya elimu ya msingi ya mwaka 2013 nambari 14 ambayo inazuia adhabu ya viboko. Sehemu ya 36 ibara ya kwanza inapiga marufuku mtoto kupigwa, kuteswa kiakili na kufanyiwa unyama, huku pia ikizuia mtoto kudunishwa. Mwalimu anayetekeleza lolote kati ya makosa haya anaweza kutozwa faini ya shilingi 100,000, kupigwa kifungo cha miezi 6 gerezani au vyote viwili. Taifa kwa sasa limegawanyika jinsi ya kudhibiti utovu wa nidhamu shuleni. Baadhi ya wadau wakitaka kurejeshwa kwa adhabu ya viboko, huku wengine wakikariri sheria iliyopiga marufuku adhabu hiyo. Na huku mawimbi ya utukutu shuleni yanapozidi kutikisa taifa, swali la msingi linasalia lile lile. Je, adhabu ya viboko itadhibiti hali ama taifa linajaribu tu kutapatapa mfano wa mfamaji? Julius Juma, NTV.
Asante sana.
Irudi ama isirudi?
Achapwe ama asichapwe? Ndo swali hilo ambalo anauliza Julius Juma kwa kutumia msamiati na sajili ya mtoni.
Naam.
Watu wanatapatapa, lakini hata huko mtoni pia kuna viboko.
Kabisa.
Manake Musa alitumia nini?
Kiboko.
Maji akafanya nini? Kwa hivyo pia Wizara ya Elimu tumie nini?
Akatawanyika. Kiboko.
Kama nani?
Kama Musa.
Asante sana.